Haleluya. Mimi leo sihubiri, mimi nashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Bwana kwa ajili ya kutoka tarehe 6 last year 2022 mwezi wa 11. Tarehe 6 2022 mwezi wa 11. Bwana Yesu asifiwe. Si ati ndio tulianza kujenga nyumba, ndio mara ibada ya kwanza hapa. Haleluya. So ni kumaanisha huduma ilizaliwa hiyo wakati. Bwana Yesu asifiwe. So huyu mtoto leo tuko na birthday yake leo, alizaliwa hiyo tarehe. Haleluya. So kwa mwaka mzima ninashukuru Bwana kwa sababu ya ulinzi wake na neema yake kwa mwaka mzima. Katika vita vyote Bwana amenisaidia. Ningekuwa napigana mwenyewe hata singekuwepo kwa sasa. Haleluya. Tulianza wengi na wengi wenye tulianza nao wayupo kwa sasa. Haleluya. Baadhi ya wao ndio tuko nao kuanzia the first day mpaka sasa. So nina jambo la kushukuru Bwana na kumwambia asante. Haleluya. Hiyo wakati tulianza huduma hii kulikuwa na vita vikali sana. Hata uchawi tuliekewa pale hapo juu pale kwa ile pembe ile. The first day, hiyo ndio kitu ya kushangaza. Haleluya. Jumapili ya kwanza tukaekewa pale, lakini tukatoa tukaikemea kwa jina la Bwana Yesu, na baadaye tukaichoma pale. Haikusonga muda mrefu, hapa pia mchanga ukafura kama mandazi. Tumekuja Morning Glory tumepata mchanga umefura kama mandazi. Tukiwa Morning Glory si tukaomba kama kawaida, tukamlilia Yesu. Na dakika ya mwisho Katana yuko leo ameenda kazini, angeshuhudia hata yeye ningempa microphone hii asungumze Kenya alichokiona yeye mwenyewe. Alichukua chepe kufukua hivi, tukapata mfupa unatoshana hivi, umefungwa na ribbon nyekundu. Tukachukua tukakemea na tukaichoma pale kwa jina la Yesu. Haleluya. So nikisema niko na jambo la kushukuru Bwana, niko na neno la kushukuru Bwana, kwa sababu hizo vita vyote singeviweza peke yangu. Iligharimu damu ya Yesu, ikagharimu mbingu, ikagharimu neema ya Bwana itembee pamoja nami, ndio nifike siku ya leo, ndio nikuwe na birthday kama ya leo. Haleluya. Na uvumilivu mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nyumba ilikuwa skeleton, ndio tumejenga sasa, tumepiga hapo. Nashukuru Mungu, maana wakati Mungu aliniambia nimjengee madhabahu, nilikuwa sina shamba, nilikuwa sina, lakini Mungu anasema ndani mwangu, nataka uende unijengee madhabahu. Sina hata shilingi. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe anajua mahali tulikuwa tunaishi pale juu. Na hiyo wakati vita imechacha, hata mahali pa kupitia unashindwa utapita kona gani. Mishale ni mingi. Na sasa hiyo ndani mwangu Mungu ananiambia nilikuleta Mombasa ili uniwekee madhabahu, na hiyo madhabahu itakuwa inasaidia watoto wangu. Nikawa nikishindwa nitaanzia wapi? Kipindi hicho kulikuwa kugumu kweli. Nilikuwa naenda kufunga kwa kanisa ya Pastor James. Pastor James yeye ndiye ameanza, bado ni mtoto kabisa, ako na miezi, anakanga tu yeye pale na familia yake. So nikawa ninaenda pale, ninafunga tu pale, nakaa pale, nafungia tu pale, namlilia Bwana, nikimshuhudia, nikimwambia Bwana ameninenea kama miaka 5 nyuma, nitamjengea madhabahu Mombasa. Mpaka siku moja Pastor James akaniuliza, hauna pesa, utajenga vipi? Haleluya.
So nikamwambia huyu Mungu mwenye amenituma ndiye anajua mahali nitatoa hizo fedha. Siku moja nikamwambia Mungu ameniambia nifunge siku 3. Na nikaaga mpaka nyumbani na nikaenda fasting hapo 3 days. Hiyo maombi niko naye hapa. Hebu nisaidie kitabu. Ni vizuri kuandikanga chini. Haleluya. Hata wakati uko na maombi makubwa sana ya jambo fulani, andika chini. Hiyo ni kumbukumbu yako ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikutafutie mali nilianza kuongea na Bwana, kwa sababu Bwana ni mwaminifu kwa maisha yangu mimi. Leo namshukuru Mungu, nimesema sihubiri. Nikushukuru tu Bwana, ninamshukuru. Iko mbali sana hiyo maombi kweli. Amen. Nimeipata. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu nilikuwa nafunga kwa Pastor James. Hii maombi ilikuwa ya tarehe 13 mwezi wa 5 2022. Haleluya. Maombi yangu ya kwanza niliomba toba, msamaha kwa Bwana, repenting. Ilikuwa my first prayer tarehe 13 mwezi wa 5 2022. Maombi yangu ya pili nilikuwa nalilia huduma iweze kupatikana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unisikize tu kwa makini, kuna kitu nataka kuonyesha leo hapa katika jina la Yesu. Maombi yangu ya pili nilikuwa nalilia huduma. Hiyo maombi ilianza 2022 tarehe 13 mwezi wa 5. Hiyo wakati Pastor James alikuwa na miezi 5 tangu afungue kanisa. Maombi yangu ya tatu, nipate shamba ya kujenga kanisa. Haleluya. Kwa nini niliomba hiyo? Kwa sababu ndani mwangu Bwana alikuwa ananiambia nisikodishe, nisiende shule, nijenge kabisa kwa shamba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Bwana alikuwa ananiambia hivyo? Kwa sababu hizi nyumba unazoziona, huyo mtu kabla ajenge aliweka madhabahu zake pale. Hizo shule kitambo sianze kujengwa msingi, zilianza aliweka madhabahu fulani pale. So Bwana akawa anakataa madhabahu yake isiende juu ya madhabahu zingine. Haleluya.
So ikue sasa ndiye inajengwa mwanzo, foundation yake. So wakati Bwana alikuwa ananiambia nimjengee nyumba yake, nilikuwa sina hata shilingi, nilikuwa sina shamba, nilikuwa sina mtu naweza kwake nimwambie tafadhali niko na huduma ndani mwangu, unaweza ukanisupport. Nilikuwa sina huyo mtu. So nilibaki na Yesu. Wakati Bwana aliniambia nifunge maombi ya siku 3, ndipo nikaandika haya maombi. Ndipo nikaandika haya maombi chini. Ndio nikienda mbele za Bwana niwe ninamuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Saajabu mimi sikuwa nasoma, nilikuwa nashika hivi. Naekelea hapa, Baba, unaweza ona mahitaji yangu hapo tu kwa kichwa, Bwana unaweza yaona. Hata Pastor James alikuwa anashindwa, hii ni imani gani? Mpaka akaanza kuiga kutoka hiyo siku. So akawa anaandika kwa karatasi naye anaekelea kwa kichwa, Baba unaweza ukatazama Bwana. Iko juu yangu, wewe tazama tu. Unajua nini kiko pale. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya pili katika ndani ya maombi hayo nikaambia Pastor James, Bwana amejibu na ninaenda nyumbani. So sikumaliza siku ya tatu. Siku ya ngapi? Ya pili nikamwambia Bwana amejibu, sasa naenda nyumbani. Ai, akaniambia haraka aje? Nikamwambia ishajibu. Sasa ninaenda nyumbani. Hawa walikuwa wanatarajia nimeenda siku 3, lakini siku ya pili jioni wakaniona nyumbani. Wakaniuliza, mbona hujamaliza siku ya tatu? Nikamwambia Bwana alishajibu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku kesho yake nashuhudia hapa nyumbani hakukuwa na kitu ya kula. Hakukuwa na kitu ya nini? Ya kula. Mama aliambia watoto unga imebaki pale, korogeni uji sasa mkunywe. Pastor ana pesa. Yeye ana pesa. Yeye wakati anakanyanga kubwa kubwa akienda Sawadi Estate kazi. Akawaambia korogeni uji mkunywe. Mimi nilinyamaza tu na ndio nimetoka pia fasting. Hallelujah. So nikiwa pale nikapigiwa simu. Msichana mmoja kutoka Nairobi akaniambia, Pastor, nimepewa namba yako na mtu fulani na niko na baba yangu yuko hospitali na amelazwa, ako Embu District, lakini msichana ako Nairobi. Akasema nimeambiwa niongee na wewe uombee my dad. Kwa hivyo nikamuuliza uko wapi? Akasema mimi niko Nairobi lakini my dad yako wapi? Embu District. Sasa nikamwambia nitafanyaje ndio tufike huko Embu? Akasema labda nikuconnect na my mom, maana ndio anamuona baba. Nikamwambia haya, mwambie mama anipigie. Mama akanipigia simu. Nikamwambia mama uko hospitali? Akasema niko hospitali. Nikamwambia shika mzee kichwa kwa jina la Yesu. Alafu weka loudspeaker kama inawezekana. Nikasema Baba, kwa jina la Yesu, wewe ndio Bwana ulitutia mafuta na ukatutuma. Huyu mzee ako koma Embu District, na shida inasemekana iko kwa kichwa, na komandi kwa jina la Yesu, shida yetu kwa kichwa iondoke in the mighty name of Jesus. Alafu nikamwambia yule mama amen. Ule mama ni wale watu wa kanisa za dini, so ni kama aliona hakuna maombi imeenda, so alikuwa anangoja niombe kama 1 hour mfundisho, lakini si kwamba hiyo 1 hour. Dakika kidogo nikamwambia mama, Mungu akubariki, na simu ikakatwa. Alafu hiyo siku tukalala. Kesho yake watumishi wa Mungu akuja kunitembelea nyumbani. Haleluya. Nataka usikize venye Bwana hufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Maana kesho labda utakuwa mtumishi pia.
Haleluya. Kesho yake usiku watu wamekuja uji wamelala. Asubuhi tumeendelea. Hiyo siku mama hakuwa anaenda kazini. So tukashinda tu nyumbani. Tukiwa pale jioni, watumishi wa Bwana wakakuja ghafla. Ghafla. Unaona ile ghafla pa. Na mimi kwangu nasemanga watu wa Mungu wasiingie kwa nyumba yangu wakatoka bila kunywa kombe ya maji. Mama alipoona hivyo, yeye akatoka nje na msichana wake akaenda huko nje kutengeneza nywele. Sasa pastor, pambana na watu wako. Sio unaona venye mama anatuweka kwa moto sometimes, yeah? Ubaki na mzigo wako mwenyewe. Yeye akachukua msichana wakaenda kutengeneza huko barabarani. Pastor, pambana na saa hiyo jioni haijulikani watu watakula nini. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikakaa na watu wa Mungu pale, tukaanza kuongea. Tukashuhudia na makuu ya Bwana. Masaba na wanajua hiyo ni desturi ya Pastor Peter. Huwezi enda kwake ukose kupikiwa chai. Itapikwa tu. So alikuwa anajua hata tutoke hapa saa 3, chai lazima watu wafanye nini? Wakunywe. Hiyo wanajua ni desturi yangu. So tumekaa pale tunaendelea kupiga story. Kidogo simu ikapigwa. Nani alipiga? Ule msichana wa kutoka Nairobi. Aliniambia, Pastor, Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia amen. Pastor, ninashukuru kwa sababu ya maombi ya jana. Babangu ni mzima, ameamuka, anaongea. Babangu anakula mwenyewe. Kitu kenye haikuwa inawezekana hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Anakula mwenyewe, anaongea, amekaa chini mpaka madaktari wameshangaa. Sasa pastor, mimi naomba tu nishukuru Mungu kwa jambo moja. Mimi lazima nimtolee Bwana sadaka yangu ya shukrani. Unaona venye alisema? Haleluya. Lazima nitolee Bwana sadaka yangu ya shukrani. Na saa hiyo tuko pale na wale watu wa Mungu. So ghafla kidogo nikamwambia ni sawa basi, Mungu akubariki. Hata wajui naongea nini. Mungu akubariki. Amen. Mimi nikakata simu, mimi nikaendelea kuongea na watu wangu. Ghafla kidogo nikasikia kwa M-Pesa. Haleluya. Hata sikuangalia ni msichana naye kidogo akawa ameingia nyumbani. Nikakuja nikamwambia shika. Pelekea mama hii simu, mwambie tunataka kunywa chai. Haleluya. Tunataka kunywa nini? Tunataka kunywa chai. Hiyo ndio uzuri wa mama kujua pini zetu za M-Pesa, sawa? Usikuwe mgumu upande huo. Haiwezi kuibia. Na kama ni mwizi utajua hiyo wakati. Mama nikampatia, akaenda akachukua simu yangu. Yeye hata hajui anaenda kutoa pesa ngapi. So kulingana na ile kiwango ya fedha ilikuwa pale, akaona hapa sitatumia hii yote. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda akanunua mambo ya chai, akatupikia chai na akatupikia na sapa pamoja. Praise the living God. Na kuonyesha safari ya hii huduma. Ndio nakuleta sasa ndio uelewe safari ya hii huduma. Si ati imeanzia hapa juu juu. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka hiyo wakati njaa ikaisha kwa nyumba yangu. Si ati ilirudi, iliishia pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio Mungu akazidi kuniambia lazima unijengee madhabahu. Hiyo wakati Bwana akanionya akaniambia usiende kanisa sawale sasa rafiki zako usiende kule. Ndio tukaendanga PAG Church. Mahali nitakaa pale, mahali wanitambui hata kidogo. Sasa nikae ninyenyekee nikingoja siku ya Bwana kwa huduma. Bwana Yesu asifiwe. Si tukawa tunaenda PAG Church. Katika ile madhabahu nikawa natoa fungu langu la 10, lakini kidhani najificha ndio bado natambulikana. Nikidhani ndivyo najiseti vizuri ndio najulikana. Pastor akaniita akaniambia hapana, mimi nishakutambua. Wewe sikaa huko tena. Lazima utakuwa unafanya huduma pale. Huduma yenye nilianza pale PAG Church, nilianza kuabudu Na kupraise. Haleluya. Sasa hiyo mimi ni mchungaji uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ninangoja nini? Mtoto aliyoko ndani mwangu azaliwe. Katika hiyo safari ninangoja mtoto aliyoko ndani mwangu azaliwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo safari tukaendelea kumwabudu Bwana pale pale. Sasa siku moja Jumapili tukiwa kwa ibada pale ndani, ndio Mungu akaniambia, unaona yule mzee ule ndiye ako na shamba ya kujengwa madhabahu. Haleluya. So tukiwa tunatoka kwa ibada, maana kule ibada iko saa 6 imeshaisha. So wakati mwingine tunaboeka, maana kanisani tumezoea the whole day Jumapili hiyo ni siku ya kumtukuza Bwana. So tulikuwa tuliporudi nyumbani na mama akasema tu kule pale nyumbani. Hiyo wakati nikaambia mama, najua ndani mwangu Mungu amenena nami, mzee fulani ndiye ako na shamba ya kujenga madhabahu ya Bwana. Sasa nikadhani mama labda atanivunja moyo ama aniambie kitu kingine. Ananiambia sasa fanya hivi, tunaenda kwake sasa. Yesu asifiwe. Tunaenda kwake sasa hivi. Hiyo wakati tukakaa tu kidogo, tukakaa ikafika saa mwendo wa saa moja ndio tukaenda kwake. So tukapiga hodi, tukaingia, tukapata ni wakati ndiye anasonga sima. Bibi yake alikuwa amesafiri. Tukakaa akatusangazia, akashindwa sasa hawa watu wa nini wamekujia ajui. So tukakaa pale tukasalimiana, tukajuliana hali, na baadaye nikamwambia sasa ndani yangu nimesikia msukumo ya kwamba wewe ndio uko na shamba ya kujenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza alishangaa, alisema Mungu ni mdako sana. Maana Mungu amesema mstaki ako na shamba. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo wakati mimi nilikuwa nasema sitaki kujenga madhabahu Swale Nguru. Mimi nilikuwa nasema hivyo. Ndani nilikuwa nasema sitaki na sitaki mimi. Nataka huko Barawa huko juu ama niende huko Bamburi. Nilikuwa naambia Bwana, nilikuwa naambia Swale Nguru sitaki. Lakini aliniambia niko na shamba ngapi? Niko na Barawa na niko na Swale Nguru. Aliposema hivyo nikajua sasa afadhali Barawa sasa. Nikasema hapa Mungu alikuwa amenielekeza kweli. Lakini baadaye akasema Barawa kuna mtu. Sasa safari ya kwenda Barawa nikaona sasa imefanya nini? Imekatika sasa. Lakini akasema niko naingilia hapa Swale Nguru. Lakini ndani mwangu sasa ule msukumo wenye sikuwa naye ukaingia saa hiyo hiyo hiyo. Msukumo. Nikasema twende tukaangalie. Akasema mpaka kesho. Hakika tulikuja hapa kesho yake. Bwana Yesu asifiwe. Tulipokuja kesho yake tu kusimama pale kuangalia, hiyo wakati hapa kulikuwa na manyasi kabisa kama kule. Hapa tuliona utukufu wa Bwana. Hiyo siku, the first day. Nakumbuka kulikuwa na katoto kalikuwa kamesimama pamoja nasi, kalikuwa anasema, aya, angalia Mungu, angalia Mungu, angalia Mungu. Sasa huwezi ungemuelewa huyu mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna eyes za kiroho zenye zilifunguka kwake, akaona kitu tofauti hapa. Na baadaye tukamwambia, akatuambia sasa siku ya kujenga nataka nikuwepo, ndio kidogo sikuwe na nini na vita yoyote. Si mnaelewa mambo ya hizi. Haleluya. Ndio tukaenda nyumbani. Wakati tulienda nyumbani, nikamwambia nitampatia taarifa ya ile siku yenye tunaanza. Hapo ndipo milango ilianza kufunguka ya pesa. Haleluya. Hapo ndio connection mpaka na watu wako Amerika, wako wapi Botswana, hapo ndipo ilitokea sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa naamshwa na pesa saa 12 asubuhi. Na si pesa kidogo, kuanzia 30 kuendelea juu. Nilikuwa napatia huyu mama pesa, namwambia shika weka hii. Yeye anasihesabu tu tumandovu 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 tuma. Weka hii ni ya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Bwana akaanza kudhihirisha kenye alisema anataka ajenge madhabahu, akaanza kuonyesha hakika yeye ndiye anataka hiyo madhabahu ikajengwe. Silianza kuingia tunamwambia wewe weka hii, wewe weka hii, weka hii, weka hii. Tulikuwa na mzee mmoja hiyo wakati Wengi wanamjua, tulikuwa naye hapa. Ndio nikamwambia sasa, maana ndiye alikuwa karibu sasa. Nikamwambia sasa wakati wa kujengea Mungu madhabahu imefika. Yeye alikuwa anataka nipeleke, nikamwambia Mungu hakusema hiyo kitu. Nilipomwambia nimepata, aliniambia twende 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 twende. Tulipoona alafu tukaenda pale kwa Nyanguya, tukaanza kubeba vikingi. Bwana Yesu asifiwe. Maana pesa zilikuwa nyumbani. Mama ndiye alikuwa anawekanga hizo pesa. Tukanunua miti, tukaita fundi, na nilikuwa nimepewa measurement ya hii kanisa venye naiona katika ulimwengu wa roho. Step 5 na step 9. Na hivyo ndivyo zilipimwa. Na tulipokuja fundi akapima, na hiyo hiyo siku hiyo video ukiiona hapa iko kwa YouTube. Ukitaka kuiona hiyo siku ya kwanza tulianza kujenga iko kwa YouTube. Venye tulianza kujenga hii nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Watu sijui walitokea from nowhere, hata wakubeba maji. Sikununua maji ya kujenga hapa mimi, ya kukoroga simiti. Walitokea from nowhere, watu wakakuja tu, wakaanza kusaidia kazi hapa, ndivyo ilikuwa inakorogewa hapa. Mimi niko tu, mimi sikugusa kikingi. Kazi yangu ilikuwa ni kuangalia kazi ya Bwana ikiendelea. Haleluya. Ilipoisha, tuliposimamisha, nikawa tumebakisha pesa ya kununua hizi miti za huko kando. Hatuna. Mama mmoja ako kule Vikwatani, ako kule anaitwaje? Anaitwa Mama Karo, ako kule Ribe. Yeah, sehemu za Ribe. Ule mama kidogo akanitumia pesa. Tukaenda tukanunua hizi miti za kando. Tukamaliza kuweka. Nilipokaa siku kadhaa bado na ngoja Bwana tena, mwingine akanitumia 40,000 kutoka Amerika. Tukanunua mbao 40. Zikakaa pale kwa ule mzee Maina. Na zilipokaa pale kwa mzee Maina, hizo mbao wakati sasa zimekaa pale, tukaita fundi akaeka hii tulas moja, hii tulas moja. Na yenye ilikuwa pale mwisho tulitoa wakati tulikuwa tunaweka hizi mbao. Kazi ya Bwana ikasimamia pale. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo wakati tukakaa kipindi, Mungu akaniambia twende maombi ya 3 days katika ulimwengu wa roho, akaninenea na akanipatia watu watatu. Tukiwa watu wangapi? Wawili na mimi watatu. Wa kwanza alikuwa ni Zakaria huyu na mzee Maina. Tukaingia maombi ya fasting. Tulikuwa tunafungulia hapa. Hii madhabahu nilikuwa nachora na mguu. Haleluya. Nilikuwa nachora hivi. Zakaria ni mzuri, anaweza shuhudia hii. Si ni kweli? Tukikuja kufungua hapa, hapa ndio tulikuwa tunakaa hapa tunafungua hapa. Nilikuwa nachora madhabahu na mguu hivi, nasema hii madhabahu ya Bwana itakuwa hapa, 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 na venye naiona hivyo ndivyo nilikuwa nachora. Kila jioni tukikuja tukamaliza maombi ya siku 3. Na baada ya maombi ya siku 3 nikagonjeka. Sasa hiyo ndio kitu unajua Mungu huwa anashangaza sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikagonjeka. Mchana nilikuwa nawashiwa jiko. Nani mchana? Hiyo wakati nimegonjeka, Zakaria akagonjeka. Mwenye kugonjeka ni Maina. Hiyo ndio tunaulizanga alifunga kweli ama alikuwa anaenda huko anakula kanyama kidogo, hatujui hapo, Mungu ndiye anajua. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo wakati alikuwa anatosafari sana. Hata hapa alikuwa anatuletea vitu vinono vinono tukifungua, si kweli? Mpaka tunaulizana, hizi vinono vimetoka wapi? Hallelujah. So safari ya siku 3 tukamaliza, alafu tukagonjeka sasa. Kwa kipindi tu. Na nilipotoka ndani ya hiyo udhaifu sasa. Nilipotoka ndani ya udhaifu sasa, hapo ndio Bwana akaanza kunena, mimi nazuia watu kuja kuabudu. Mimi nikawa na ninaambia Mungu, kama hautaleta mabati kwanza tufunike, mimi siendi kuabudu. Mpaka unipe mabati tufunike ndio tuanze nini? Kuabudu.
Hiyo wakati nikawa nimekaa, Bwana akawa ananiambia wewe unazuia watu kuja kuabudu. Sasa hii sauti ikawa mimi naanza kubishana na ile sauti ya Bwana. Mimi naangalia mabati. Nikiangalia kuja kwa tula sijui. Hata nikiuliza hiyo mabati ikikuja tutaiweka wapi? Na hakuna tula sijui. So kwenye hicho kipindi nikawa napambana tu na Bwana. Lakini dakika ya mwisho kuna mtu mwenye alikuja akaniambia, Pastor, wewe ndiwe unazuia watu kuja kumwabudu Bwana. Hiyo siku nilipiga magoti saa 6 za usiku nikaambia Bwana, kama mimi ndio nazuia watu kuja kukuabudu, kuanzia sasa nisamee na sitazuia tena. Unataka nifanye vipi? Nipe basi maarifa basi ya kufunika hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo sasa wakati nimeongea hivi nikamwambia Mungu nipe pesa basi ya kufunika, maana hatuwezi abudu kukiwa wazi. Unajua hii ni barabara. Hata wengine watashindwa kuabudu, maana mtu atakuwa anapita hiyo na kuangalia namna hiyo ukiabudu sasa. Nikaona hiyo itakuwa ni ngumu sana. Tena nikawa nahurumia watu, nikasema sasa watu wakikaa hapa na hii jua kali ya Mombasa, si watu wataanza kusirai hapa ndani kwa sababu ya kuchomeka na jua. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kipindi nikaambia Mungu sasa nipe fedha basi anifunike venye unaona na unipe maarifa. Hiyo usiku asubuhi yake nilipoamka nilipata pesa kwa M-Pesa shilingi 10,000. Na nilipopata ile 10,000 hiyo usiku, maana sikulala mapema, baada ya kuomba nilienda kwa kitanda nikaanza kutafakari hiyo nyumba itafanya namna hiyo. Mungu akawa amenipa maarifa, niende ninunue karatasi. Ninunue karatasi nifunike yote hivi. Haleluya. Hiyo kipindi usiku nimeamka asubuhi nimepata pesa shilingi 10,000, nikajua basi nitaambia Mungu hakuna pesa. So nikaendea mzee wangu nikamwambia sasa kazi hapa nasema iendelee. Nifanye vipi? Aliniambia hapa unauziwa karatasi aje 100 kwa mita. Akaniambia twende Mtwapa. So tukaenda mpaka Mtwapa. Kufika ndio ya moja tukauliza hii ni pesa ngapi? Tukaambiwa 2500 roll mzima. Nikaona is very cheap kuliko hapa. Tukachukua tukakuja. Bwana Yesu asifiwe. Tulipokuja tulikuja direct na kuvaa nguo za kazi na kuja kufunika nyumba hii. So tukaanzia pale. Tulianza, maana mlango ulikuwa hapo kitambo. Tukaanzia hapo. Tukafunika, tukafunika, tukafunika. Kufika hapa hiyo karatasi yote upepo ikaangusha. Sasa tukasema sasa hii namna gani sasa? Tuanzie, tukasema tusianze huku, tuanze na huku sasa. Tusiye upepo ndio tukiweka huku. Baadaye kidogo nikawa nimekaa nikauliza Mungu sasa jamani, ulipatia kina Yeremia maarifa ya kujenga kuta ya Yerusalemu. Hapa tutafanya namna gani? Nikamwambia tusiko na mbao nyumbani. Hizo mbao twende tuchukue. Tutakuwa tukipiga kidogo tunaweka mbao hivi. Na kweli tukakimbilia mbao na mkokoteni tukaleta. So tulikuwa tukipiga hapo tunapiga tuna cross mbao namna hii. Tukiongeza tunaweka hivi. Tukimaliza tunaweka hivi. Hivyo ndivyo tulikuja naye ikifunikwa tukafunika tukasema tukaingia ndani tukaona nyumba ya Bwana imependeza. Yesu asifiwe. Tukatafuta madirisha kidogo. Mashimo mashimo tu kidogo. Baadaye tukaambiana sasa, vile tulivyo hatuna pesa. Juu tutafunika na nini? Hakuna turasi. Hii turasi ya katikati hii, hiyo naiona hiyo karibu na hiyo mti. Tukasema hizi mbao zenye zimebaki, wacha tuweke turasi moja hapo. Ndio sasa hii kitambaa unaiona hii hapa hapo hii. Hii ndio tulikuwa nayo peke yake. Tuiweke hapa, kama itafika kule mwisho tuvute na kausi kidogo, lakini iwe na mahali kuna kausi katashikwa, tuanzie hapo ibada. Hiyo wakati nilikuwa naona familia yangu na familia mzee Maina ndio tutaanza ibada nayo. So tukasema kweli haka kamoja kanaweza tuzuia sisi peke yetu family tukimwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Wakati tuliweka hiyo, tukaona kumbe tunaweza kuwa fundi. Tukaongeza na hii hapa. Hii unaiona hapa. Tukaongeza na hiyo. Tukasema kumbe tunaweza kuwa fundi. Tukaongeza ingine pale mbele. Kumbe tunaweza kuwa fundi tena. Tukaongeza ingine pale mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tulipofanya hivyo ikawa sasa tunashindwa sasa hapa tutafanya vipi? Nikakuja nikamwambia mzee Maina, Mungu aliniambia nazuia watu. Hawa ni watu wa kina nani? Je, hawa watu watakuja kukaa kwa jua namna hii? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo wakati tukiwa tunaulizana hapa na tukiendelea kujenga mbao, hiyo ndio wakati Pamela alikujanga. That time. Pamela naye Bwana amemkomandi akuje pande. Hallelujah. Amemkomandi akuje hii side. Hiyo wakati akanipata nimekaa hapa na Pamela akanishuhudia kile Mungu amemnenea na nikakula viazi hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe. So tukiwa hapa na Pamela akaenda zake. Akasema the first day tutakuwa hapa. So hata hiyo Sunday yenye nilimwambia tunaanza ibada, nilimwambia by faith. So sikuwa na ile kabisa sua, hiyo ndio Jumapili yenye tunaanza. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kipindi tukiwa hapa ni wiki sasa ilikuwa inafuata, ndio wiki Jumapili tuanze ibada. Bado hapa jua kujafunikwa. Tumeweka turasi kadhaa, 1, 2, 3 hapo nje. Hiyo wakati tukawa tumekaa hapa siku ya Friday, bado hatujapata pesa inaweza funika jua. Hiyo wakati ndio tukiwa hapa, tumekaa hapa, tukawa tunajadiliana na mzee Maina tukisema sasa itabidi tuchomeke tu na jua hivyo, tuchomeke na jua, Mungu mwenyewe anajua. Hiyo siku tukiwa hapa siku ya Friday, nakumbuka ilikuwa ni saa 6 mchana. Saa 6 mchana pesa zikaingia kwa simu. Nikamwambia mzee namna gani? Hii kitambaa roro mzima ni pesa ngapi? Kwanza tulisema tukaulize Emma. Alikuwa ameenda kauliza Emma, kuna wakati alikuwa ameenda town kuuliza Emma, akasikia Emma tunaambiwa laki nzima ya kufunika hapa. Sema watu wana majaribu, laki moja tuenga tununue mabati yote tulete. Haleluya. Nikamwambia sasa hapa Mungu mwenyewe ajue venye tutaendelea. Hivyo nilimwambia nenda town, mimi wache nibaki, nenda town ulize kitambaa ni ruru ngapi. Akaniambia nitafute kitambaa, nikamwambia tafuta kitambaa ya green. Hiyo ndio inafaa huko juu. So alienda hiyo Friday. Na alipoenda hiyo Friday, alienda akapata kitambaa ruru mzima, akapata ni shilingi 6,700. Na akakuja na kitambaa. Ikalala kwa fundi. Tukapima hapa, tukaenda kwa fundi tukapima hiyo measurement, fundi akaunganisha. So Saturday ndio tulikuwa tunapiga hii kitambaa hapa juu, ikiwa ni mabati yetu ya kwanza. Haleluya. Mabati yetu ya kwanza. Saturday tulitoka hapa saa 2 za usiku na Sunday tunaanza ibada. Sina vyombo. Kwa hivyo speaker yenye tulikuwa nayo, tulikuwa na mixer ndogo, sio hii. Na speaker ilikuwa haina crossover, so speaker ilikuwa haina uwezo. Saa hiyo ninatoka saa hiyo saa 2 nimechoka, tumefunika kanisa yetu inapendeza. Ndio naenda kwa Pastor Lazarus kumwambia pastor nisaidie speaker. Akawa ananipeleka peleka hivi, naambia sitoki hapa bila speaker. Akanipa speaker ndogo tena, akaniambia sina waya, tafuta waya. Nilipokuja nayo, tuna kijana kanaitwa David, tulikuwa tunaishi naye pale, kimaliza class 8. Imefika Sunday sasa ndio tuko hapa. Nilishangaa, Pamela si niyo eh? Hiyo siku ilikuwa very powerful. Nilishangaa na the first day. Nikidhani tunaanza familia peke yake, tulikuwa watu 25.
Bwana Yesu asifiwe. Mama alikuwa, si ndio? Yeah. Tulikuwa watu 25. Ilikuwa ya kushangaza sana. Ndio Mungu akaanza kuonyesha alama ya kile kenye alisema ya kwamba wewe ndio unazuia watu wakuje kuabudu. Ndio nikaona alama kweli kabisa, hakika nilikuwa nazuia. Ibada ikakuwa very powerful that day. Na ndiye tarehe 6 mwezi wa 11 2022. Hiyo ndio huyu mtoto alizaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa na kushuhudia hiyo kwa sababu gani? Nikishukuru Mungu ndani ya moyo wangu kwa safari hiyo. Haleluya. Wakati nilikuwa naambia Mungu siwezi bila mabati, aliniambia wewe nenda, mimi nitajenga mbele kwa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati Mungu alinipatia maono ya hii mabati ya aina hii, nilipoeleza watu wenye tulikuwa nao that time, waliniambia pastor, we haiwezekani. Nikasema Bwana mwenye alinieleza anajua inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. So nilikuwa nakupatia hii yote nikishukuru Bwana, nikimwambia Bwana asante, kwa sababu kweli Mungu akisema kitu ni kweli na ni amina. Na hawezi kuambia kitu kisiendelee ama kisifanikiwe kama ni yeye amesema kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na kutoka hiyo wakati kuanzia tarehe 6 mwezi wa 11 2022 mpaka leo sijaona Mungu akiniacha, sijaona Mungu akikaa mbali nami, sijaona Mungu akinitupa. Bado amekuwa mwema kwa maisha yangu, bado amekuwa mwaminifu kwa nyumba hii. Hata wakati wengine walikuja virago vyao wakaenda, bado tukabaki na Bwana yule yule mpaka leo, na hata milele bado atabaki kuwa Bwana, na bado tunasonga na yeye hata milele. Hai, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio nawaambianga, ikiwa Bwana amesema kweli ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tumetembea mpaka safari ya kukodisha vitu na hatujawahi, bado Bwana analipa na bado tunazidi kuendelea kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sijaona Bwana akituacha hata siku moja. Sijaona Mungu akituacha tangu safari tuanze mpaka sasa. Bwana amekuwa mwema na bado ndiye anazidi kuongezeka zaidi. Praise the living God. Ni venye sasa mtoto akizaliwa hawezi akatembea mara moja. Lazima kuna hatua baada ya ingine. Haleluya. Katika ndani ya huduma hii nimemwona Bwana sana. Nina jambo la kumwambia Bwana asante ndani ya moyo wangu. Na bado sikufi moyo. Ndio sasa inaenda kuwa maarufu zaidi kwa mataifa. In the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikieleza ama ndugu zangu nikiwaambia sasa ile branches zinaenda kutoka kwa hii ministry. Hawata struggle anymore. Hallelujah. Hawata struggle sasa. Maana walishapata baba mwenye kuvumilia, mwenye kusimama, mwenye ayumbi, ajali vita, ajali nini, bado amesimama, anapambana na vita vyote. Na nikamwambia kwamba hata wao siku ile Bwana atawafungulia madhabahu, hawata struggle wao, maana tayari tumestruggle ya kutosha. Sasa wao hawata struggle, hao ndio wataenda tu wakiinuka. Watakuwa wakitaka vyombo wanakuja wanachukua kwa baba yao wanayopeleka kule, wakitaka viti wanatoa hapa hapo wakipeleka pale. Bwana Yesu asifiwe. Ndio niko na jambo la kushukuru Bwana katika ndani ya maandiko sasa. Wacha nisome neno liko hapa kwenye kitabu cha Wathesalonike. Thessalonians ya kwanza. Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza 5